Mumesikia huyu DG ananichokoza, na unajua si sana sisemangi mambo ya siasa kwa hii environment, lakini unasikia amenichokoza, amesema ati niharakishe kwa sababu Kalonzo atakuja siku nyingine huko mbele. Sasa wewe DG, mi nataka tu nikuulize swali, nini imezuia Kalonzo asikuje saa hii? Because kwa nini angojee ile apata potea ya huko mbele, na rais amemwambia hii ni broad based government, kuja ufanye hiyo yenye wewe unataka ufanye huko mbele saa hii. Sasa in case of waiting for him akuje siku nyingine, and he is my friend, we ambia yeye mlango iko wazi, akuje aingie ndani saa hii. Wacha ile ingine tutapanga siku nyingine, because saa hizi ni service delivery, akuje ya saa hii, ile maoni yako nayo alete saa hii. Anajuaje watu wenye watafika huko na hii maoni yake itafika siku hiyo? Maoni alete saa hii, aingie serikali. Sio umeona watu wengine wameingia na wako mbele sasa kuliko hata wenye walikuwa. Yeah, so Kalonzo hata akiingia saa hii anaweza kuwa hapa mbele. So there is nothing that makes us tungoje elections. We can work together as Kenyans today as we plan mambo ya elections tomorrow. And I think this is, I do not have the authority to say this, but I am very sure, because I've heard the president many times to say this is broad-based government and it's as broad as possible. Inafika mpaka Wiper na inafika mpaka wapi? Na unajua Wiper, yeah. Saa hii ikuje hivi ndio tuone kama itaweza. Anyway, umenikumbusha siasa, nilikuwa nimesahau. Asanteni sana.